Kama kuna watu wapumbavu ni sisi, lakini tumekuwa na heshima tukaketi hapa. Wacha tuendelee, wacha tuendelee. Hapa tumekuja kuambiana ukweli. Wakati kila mtu alikuwa hapa akiongea, nilikuwa pale nimenyamaza. Respect me. Wacha tuambiane ukweli. Hapa tunaambiana ukweli. Hapa tunaambiana ukweli. Order. Order. Hapa tunaambiana ukweli, na kama hutaki kweli unaweza enda nyumbani, masaa imefika. Wacha tuendelee. Hapa tutadanganyana, ukabila haiwezi isha. Na kama mnataka kujua ukabila hauwezi isha, wacha ifike 2027.
Hiyo ndio ukweli.
Hapa ndio tutajua kama kuna mtu atasimama hapa apinge mambo ya ukabila ni Mluya peke yake. Huyo nitaheshimu. Lakini mtu yeyote ambaye atakuja hapa kutuambia ati hakuna ukabila, ukabila upo. 63 wakati tunafukuza mzungu Jaramogi Oginga Odinga na Tom Mboya, they took their time. They salvaged their time, wakahakikisha kwamba tunang'oa uhuru, lakini baadaye Jaramogi Oginga Odinga alifungiwa kwa nyumba. So kwa hivyo tuache kudanganyana. In 1991 multi-party election, Oginga Odinga na wengineo walitengeneza chama kinaitwa Ford. Wakati Stanley Matiba alikuja akagawanyisha hiyo chama katikati hivi, akairarua, akaenda na Ford ya asili au akabaki na Ford Kenya. So kwa hivyo sisi tunajua, na akaenda na watu wake, na nikisema watu wake mnajua ni watu gani. 2002 Raila Amolo Odinga, Raila Amolo Odinga bwana, kama mnasema nyinyi ni heckling, hapa niko na Wajaluo najua heckling, wametulia. Wametulia. Kama mnataka hiyo uchafu tuko nayo. Kama ni hiyo uchafu tuko nayo. Kama ni hiyo uchafu tuko nayo. Hapana, hapa tusibembeleze watu. Kama ni hiyo uchafu tuko nayo. Kama ni hiyo uchafu tuko nayo. Watu wa Murang'a, kama ni hiyo uchafu tuko nayo. Watu wa hapa Central, kama ni hiyo uchafu tunaijua. Tuheshimiane. Wakati mlikuwa kwa floor tumewaheshimu. Mwache hata sisi tuongee.
Cool your tempo.
Hapa tunaambiana ukweli.
Cool your tempo. Cool your tempo, sir.
Yes. Let me speak my mind.
Tupatie time. Tupatie, we are wasting time.
Kiberenge, wakati nilikuwa hapa nilikuwa nimenyamaza kila mtu akiongea. Haya. Mimi ningependa kusema hivi. 2027 Ruto anaenda kumaliza watamu yake, na hii haina ujanja. Ule mtu ambaye ako hapa ati anasema ati mambo ya ukabila hakuna, haiko. Kama ni ukabila mwende soko huru pale kwa Waluya. Na huko mkienda, hao watu ni wa shida sana. Watawadanganya, lakini mwisho ikifika siku ya final ya kumark, watamark pahali Raila amesema. That's why ninawaambia kwamba mambo bado na mambo ndiyo imeanza. Hata hii katiba ya 2010 mnajivunia saa hii, si mlisoma kulingana na tribal chief venye wanawaambia?
Yes.
Si Kibaki alisema iko sawa, watu wa Central wakasema iko sawa. Si Raila alisema iko sawa, watu wa Nyanza na kule Western na Mombasa wakasema iko sawa. Sasa hapa mnatuambia ati mtajamulia kivyenyu kupiga kura kivyenyu, ati mko tribalist, ati saa hii hakuna ukabila. Ukabila upo. Kama kuna mtu alikuwa hana ukabila ni Jaramogi Oginga Odinga, baba yake Raila Amolo Odinga. Lakini ile kitu alifanyiwa after 1963 baada ya kufukuza mzungu akafungiwa kwa nyumba kule Kisumu, ukabila upo na utaisha. Kwa hivyo sisi tunawaambia watu wa Nyanza, watu wa Western, watu wa Mombasa, sisi tutapigia Ruto. Tutapigia William Samoei Ruto. Wewe kama mtu wa kule kutoka Mathira, shauri yako. Raundi hii sio sisi tuliandikia watu dawa kwa chemistry. Watu wenyewe walienda kwa Daktari William Samoei Ruto na akawaandikia dose, na hiyo dosi lazima waimalize. Na hiyo dosi walifanya nini? Waimalize. With the interest of time. With the interest of time. With the interest of time, I want to conclude. Sisi tunajua Pentagon imerudi, Pentagon FC. Na ligi ni 2027. Sisi tunajua striker ni nani? William.
Samoei Ruto. Namba 9 ni nani? Raila Amolo Odinga. Na tunajua defense ni nani? Musalia Mudavadi. Alafu tunajua namba 7. Namba 7. Namba 7 Hassan Joho. Namba 7 tunajua ni Hassan Joho. So kwa hivyo, with the interest of time, with the interest of time, let me conclude by saying this way. Kindiki, Kindiki, wherever you are, Kindiki, wherever you are, umekuja kuokoa nchi ilikuwa kwa matope. Gari ilikuwa imekwama kwa matope. Sasa zile William Samoei Ruto anaendesha gari, Gachagua alikuwa ameng'oa kila kitu, ameng'oa taa na ameng'oa engine. Lakini sasa hivi tunaona Kindiki amerudi na hiyo gari itatoka kwa matope.
Thank you, Isa. Thank you, Isa. 1 minute, mimi ndio nakutupia.